Habari na karibu tena mpenzi mtazamaji katika chaneli yetu pendwa ya Language Crush Swahili, mahala ambapo tunapata kujifunza misamiati mbalimbali ya lugha fasaha ya Kiswahili. Utakuwa na mimi Warda kutoka Tanzania ambaye nitakuwa nikikupa misamiati mbalimbali ya lugha ya Kiswahili itakayokusaidia wewe mtazamaji kuongea lugha fasaha ya Kiswahili. Karibu tujumuike pamoja. Kama ni mara yako ya kwanza, ninakusihi usiondoke, tuwe pamoja kuanzia hapa mwanzo mpaka pale tamati. Karibu sana. Katika siku ya leo tutakuwa na mada ambayo itakuwa inazungumzia maswali ya Kiswahili. Hapa leo tutaenda kuangalia namna unavyoweza kuuliza au kutengeneza sentensi ya Kiswahili iliyo katika aina ya swali. Ina maana nitaenda kukufundisha namna ya kuuliza maswali mbalimbali kwa lugha ya Kiswahili na aina mbalimbali za maswali ya Kiswahili. Kama tunavyofahamu, katika lugha yoyote ile, mtu mpya katika sehemu anahitaji kujua lugha ambayo wanaongea wale watu wa pale na kuweza kujua namna ya kuuliza maswali ili imsaidie katika kuuliza sehemu fulani kitu kilipo, au kuuliza njia au kuuliza anakoelekea. Hivyo leo tutaenda kuangalia aina nne ya namna ya kuuliza maswali ya Kiswahili na pia namna ya kuuliza kwa kutumia njia mbalimbali za Kiswahili. Naomba twende pamoja kuanzia hapa mwanzo mpaka pale tamati ya somo letu la leo. Usiondoke. Nikienda moja kwa moja katika aina za kuuliza maswali katika lugha ya Kiswahili, aina ya kwanza ni maneno yenye kuuliza. Haya ni maneno katika lugha ya Kiswahili ambayo yenyewe tu yamejitosheleza katika kuuliza swali. Ina maana ukiyaweka katika sentensi moja kwa moja yanauliza swali. Mfano, aina ya neno la kwanza ni wapi. Hili ni neno ambalo linauliza uelekeo au eneo fulani. Ukimuuliza mtu wapi, ina maana unamuuliza kitu fulani kilipo, uelekeo ulipo. Nitakupa mfano wa sentensi. Ina maana, wapi ni nyumbani kwenu? Hapa katika hii sentensi unamuuliza huyu mtu unayemuuliza nyumbani kwao ni uelekeo gani au ni wapi. Mfano wa pili wa neno la kuuliza la sentensi ni nini. Hii ni aina ya neno au aina ya swali la Kiswahili ambalo inauliza sababu ya kitu fulani. Mfano, nini kilitokea? Hapa unataka mtu akuelezee ni sababu au ni kitendo gani kilitokea kwa wakati huo. Neno la tatu ni kwa nini. Hili ni neno la Kiswahili ambalo linauliza sababu ya kutokea kwa kitu fulani. Nitakupa mfano wa sentensi. Sentensi inasema, kwa nini ulikuja hapa? Hii ni sentensi ambayo inamuuliza yule anayeulizwa ni kwa sababu gani alikuja hapo kwa wakati huo. Na neno lingine ambalo linauliza swali ni gani. Hii ni neno ambalo linauliza swali la Kiswahili aina ya kitu na ni kwa nini. Mfano, gari gani ilikuja hapa? Na neno la mwisho ninaweza nikasema lini. Hili ni neno au swali la kuuliza la Kiswahili ambalo linauliza siku. Mfano, lini alichelewa kurudi? Hiyo ni aina ya kwanza. Tukienda kwenye aina ya pili ya namna ya kuuliza maswali katika lugha ya Kiswahili ni kwa kutumia kiambishi je. Hili neno je hutumika kukaa katika sentensi kuuliza swali na mara nyingi linaweza likakaa mwanzo au mwisho wa sentensi kuonesha uulizaji wa swali. Nitakupa mifano. Katika namna unavyoweza kutumia neno je mwanzo wa sentensi kuuliza swali, nitaweza nikatoa mifano kama je, umekula? Hili ni swali ambalo linamuuliza huyo mtu anayeulizwa kama ameshapata chakula. Au mfano wa pili, Je, aliondoka? Hili ni swali ambalo pia linamuuliza huyo anayeulizwa kama yule mtu aliondoka. Na namna ya pili ya kutumia neno je katika kuuliza swali ni kwa kutumia neno je mwisho wa sentensi. Nitakupa mifano. Mfano wa kwanza, alisemaje? Hapa inamuuliza huyo mtu anayeulizwa, yule mtu alisemaje? Au mfano wa pili, unaonaje? Hapa inamuuliza huyo mtu anayeulizwa anaonaje hiko kitu kinachoongelewa. Hiyo ilikuwa ni aina ya pili ya namna ya kuuliza maswali katika lugha ya Kiswahili. Twende moja kwa moja kwenye aina ya tatu ya namna ya kuuliza swali katika lugha ya Kiswahili. Hii inasema maswali ya ndio au hapana. Haya ni maswali katika lugha ya Kiswahili ambayo majibu yake huwa ni ndio au hapana. Ni maswali ambayo hayana kiambishi je au namna nyingine ya kuuliza maswali ambazo nimekwisha zitaja. Nitatoa mifano. Umekula? Hapana. Hiyo ni sentensi moja tu ambayo inauliza kama mtu amekula. Ikiwekwa swali la kuuliza au alama ya kuuliza mwisho, jibu lake huwa ni ndio au hapana. Mfano wa pili, alilala? Ndio. Au nitaenda kwenye mfano wa tatu, aliondoka? Hapana. Na kwenye mfano wa mwisho na wa nne ninaweza nikauliza swali kama alikuja? Ndio. Hiyo ilikuwa ni aina ya tatu ya namna ya kuuliza swali katika lugha ya Kiswahili. Tukienda moja kwa moja kwenye aina ya nne na ya mwisho ya namna ya kuuliza maswali katika lugha ya Kiswahili ni kutumia neno la uchaguzi au. Hili ni neno ambalo linakupa machaguo mawili na katika hayo machaguo unapaswa uchague kitu kimoja na hivyo huja katika swali. Ina maana hili neno likiwekwa katikati ya nomino mbili huonyesha uchaguzi wa kitu kimoja kati ya vitu viwili. Nitakupa mifano. Mfano wa kwanza, ungependa chai au kahawa? Hiyo ni aina ya kwanza ya mfano ambayo mtu anauliza kama huyo mtu angependelea chai au kahawa. Au mfano wa pili, ilikuwa ni gari au pikipiki? Hapa anauliza kama usafiri aliotumia ulikuwa ni gari au ni pikipiki. Na aina ya tatu ya swali ninaweza nikasema ni wa kike au wa kiume? Hapa inauliza kwamba huyo mtu jinsia yake ilikuwa ni ya kike au ya kiume. Hiyo ilikuwa ni katika aina ya nne. Na kwa kufika hapo nitakuwa nimefika mwisho wa somo letu la leo la namna ya kuuliza maswali ya Kiswahili. Ninatumai umefurahika na somo letu la leo na umejifunza kitu. Ninashukuru umekuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka hapa tamati. Ninakualika katika video zetu nyingine. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike video hizi. Karibu tena katika video zinazofuata na usisahau kuacha ujumbe wa nini ungependa kuona katika vipindi vinavyofuata. Asante na uwe na siku njema. Kwa heri.